Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd.
Jina. Majina.
Anakuja kwani amtaje Mtume. Naam.
Tumsalie Mtume jamani. Ninataka nimwambie msemo wetu wa Kyerwa huyu wa Kiingereza, nyenati gatiko morora. Sasa nimefungua yeye ataka nimalize. Mheshimiwa, mimi majina yangu naitwa Sheikh Nuhu Badiru Mrashad, ni Sheikh wa wilaya ya Kyerwa, Sheikh ambaye anawapenda watu wote, nyote mlioko hapa anawapenda. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu, mimi leo naandika historia ya kuhudhuria kikao cha kwanza nikiwa wa kwanza na kijana mdogo. Naomba tu mniombee dua kikao hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua zenu Mwenyezi Mungu atubariki sote inshallah. Ninayo mambo mawili tu au matatu. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa nidhamu ya kikao hiki na mahudhurio haya na kwa nidhamu ya Mheshimiwa Mufti, bila shaka nawaamini, ndio maana alisema nyinyi muitishe kikao cha kanda. Sasa kwa nidhamu yenu na upole wenu nawajua na busara zenu, sasa iundwe kamati kwenu ya kuwashughulikia watu wenye nidhamu mbaya katika uongozi. Narudia kuomba tu, kwa busara zenu mtusaidie sisi, mtuundie kamati ya kuwashughulikia watu wenye nidhamu mbaya katika dini. Maana yake ni kwamba viongozi tulionao ni wengi. Husuda, mnazungumza husuda tu, husuda, na ni kazi kubwa mtu kumjua husuda, kwa sababu kila mwenye kusudi ana wasuda wenzake. Mtusaidie kipati kamati ikishajengwa, ni kanda ya Ziwa, mtu huyu mkamjua, muiteni kwenye kamati hiyo, mjadili na barua iandikwe, muombe Mheshimiwa Mufti, huyu mtu hatari, vinginevyo hatuendi. Ni kweli kabisa, katiba haina mbadala wa kubadilisha. Hatuji kubadilisha, tunakuja katika njia ya ombi. Mheshimiwa Mufti, huyu mtu ndiye alikuwa kiongozi wetu, lakini sasa alikotufikisha hatupigi hatua. Mtume wetu Muhammad yasema alfitna tunaimu, fitna yote ililala. Sasa alaaniwe man aiqadhaha. Kwa hiyo kuna watu sio wema. Hili jambo tumelifanya leo, na nawaambia mfanye dua za usiku na mchana kwa sababu wenye fitina hawataacha. Kwa hiyo lakini kama itakuwepo kamati akajua ipo, atasema ah, ngoja hili niliache. Hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni ombi. Jambo la pili ambalo ni ombi pia, kamati hiyo hiyo ishughulikie tu kila wilaya ambazo zina vitega uchumi vyao hazivitoi katika utaratibu, iratibu jambo hilo, halmashauri hamtapata shida. Lakini bado kuna wilaya nyingine hazina kitega uchumi ndo zinaanza, kama wilaya yetu ya Kyerwa tupo tunaanza. Sheikh, lazima niisemee. Unajua mwenyekiti wangu hapa anapojua mimi nipa anasema hii shehe atalisema yeye mwenyekiti nimesema, na katibu wangu yuko pale. Tunaanza, tupeni muda insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda sisi tutakuwa wa mwanzo insha Allah. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa wa mwanzo kwa sababu tunaanza. Jambo la mwisho, amesema mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa kwamba yeye anatoa ardhi kwa ajili ya chuo. Mheshimiwa Sheikh, jambo hili tuombe dua tulipate. Wenye ardhi zenu mkae nazo, tuipokee ardhi ya mkuu wa mkoa. Na sisi tuna ardhi mengi. Tulipoingia katika uongozi tulikuta vitu vingi vimeharibika, lakini nikashauriana na Sheikh, unajua nilivyokuja, ukaniambia makaburi yaache, usiyafufue. Nikasema makaburi nitayaombea dua, lakini siyafufui. Kwa hiyo ardhi zetu tunazo nyingi, tupambane nazo tuziendeleze. Lakini kauli aliyotoa mkuu wa mkoa ni kauli kubwa, hata mheshimiwa mufti akiisikia atasema sasa kanda ya Ziwa inapamba moto tena, sio moto wa moto tu, ni moto wa neema. Tuseme inshallah. Natoa ushauri tuende na hiyo ardhi tuipate, alafu tuifanyie kazi. Wa ilahuna, salamu alaikum.
Kamtanzi mtakibira moja.
Sheikh Kidana wana machachari hao. Sheikh Kakwego umesharudi? Karibu. Haya bwana, tunashukuru umeshatuwakilisha huko. Alikwenda kutuwakilisha. Tuendelee na sasa Ngara dakika 3.